Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hayakumullahu jami'an. Kwenye hii karibuni sana kwenye hii channel AlQuran Noor. Mimi Mariam Said. Tafadhali kabla hujasikiliza hii cassette, jiunge kwenye hii channel, fanya subscribe. Yani jiunge uwe katika watu ambayo wanafuatilia hii channel na utakuta na mafunzo mengi kabla yako nishasema. Leo nitaongelea jambo ambayo inafaa kwa kila Muislamu awe nayo. Jambo inaitwa iliyofichika. Jambo au amali iliyofichika. Amali gani iliyofichika hiyo? Nitakuhadithieni, inaitwa Kiarabu al-khabia. Amali ambayo imefichika, hamna mtu anajua, inaitwa nini? Al-khabia. Al-khabia. Kuna hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema waliondoka wanaume watatu katika watu wa zamani wa Bani Israili. Hasa hao watu wanasema wakati wanaondoka wakafika mahali wakaingia kwenye pango. Na wanasema hilo pango liliingia kwa sababu ilitokea mvua. Ilipotokea mvua wakaingia kwenye pango. Ile wanaingia kwenye hilo pango, jiwe kubwa limetoka likaenda likafunga mlango wa pango. Sasa wakawa hawawezi kutoka. Pango imefungika, watatoka vipi na mlango umefungwa, pango limefungwa na jiwe kubwa. Wakaanza kusema wenyewe, sasa hakuna kitu ambacho tutatuponya leo hapa na halitoweza kuondoa hili jiwe ila ikiwa tuna amali njema, tumuombe Mwenyezi Mungu, tutuwassale, tumbembeleze Mwenyezi Mungu mpaka tukubalie kwa zile amali zetu tulizofanya, atuondolee hii matatizo haya na pango lifunguke. Akasema wa kwanza, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wakubwa na wazazi wawili wazee, wazazi wangu baba na mama, watu wazima. Nilikuwa daima nawatanguliza wao kwa kila kitu. Chakula mimi nawatanguliza wao, maisha mimi nawatanguliza wao, yani kila kitu nikifanya kwanza wao, halafu ndo watoto wangu na mke wangu na watu wanaofuatia. Anasema siku moja daima mimi nawakamua mbuzi nawapa wazazi wangu wanakunywa wao, alafu ndo watoto wangu wanakunywa. Sasa siku moja nimekwenda mahali nimechelewa, nikarudi nikakamua wale mbuzi, nikaja kutaka kuwapa wazazi wangu kwa kuta wamelala. Sasa nikaona vibaya kuwaamsha na wao wamelala, kwa hiyo mimi nitawangoja mpaka waamke. Na sikubadili tabia yangu, sikumpa mtoto wala mke wala nani yale maziwa. Mimi nikabaki nimeyashika yale maziwa na wangojea wazazi wangu waamke mpaka imefika alfajiri, wale wazazi wangu wakaamka, mimi nikawapa yale maziwa wakanywa. Ya Rabbi, ikiwa hii amali nimefanya kutoka thawabu yako na kutaka ridha yako, tuondolee huu mushkila wa pango, tujalie pango lifunguke. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikafunguka pango kidogo, lakini hawawezi kutoka. Akarudi wa pili akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na binti ammi, mtoto ami yangu, nilikuwa nampenda sana huyo msichana. Kila nikimtaka mimi nitembee naye ananikatalia. Lakini kuna siku akapata na shida, akaja akaniomba mimi msaada, nikampa adhunu dhahabu 20 wa 100 dinari, yani akampa dinari 120, akampa dinari 120, maana zilikuwa dinari za fedha na dinari za dhahabu. Nikampa sharti, ukitaka hii mali nikupe kwa sharti unijalie mimi niwe na wewe, yani afanye zina naye. Akakubali, asema akampa. Sasa anasema nishamsogelea, sasa mimi nataka kunani naye na kulala naye. Akanambia, ya Abdullah taqillah. Akasema la uhillu laka an tafudda alkhatim illa bihaqqi. Anasema kamkumbusha Allah kwa Mwenyezi Mungu na mwombe kwamba Mwenyezi Mungu muogope Mwenyezi Mungu na usifanye ili jambo ila Kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu kahalilisha. Yani vipi utavunja bikira yangu wakati sio mume wewe? Ma haivunji bikira ila mume. Akamkumbusha vile Mwenyezi Mungu, akasema khalas mimi akamwachilia, hakuendelea tena, akamwacha na akamsamehe na ile mali. Hakutembea naye na akamsamehe ile mali, akamwambia ya Rabbi, na nilikuwa nampenda sana huyu msichana. Ya Rabbi, mimi nikiwa nimefanya hivyo kutaka thawabu zako na kutaka uso wako, tufungulie hili pango. Anasema likasogea jiwe kidogo, lakini bado hawawezi kutoka. Akasema watatu, anasema mimi ya Rabbi, mimi nilikuwa na wafanyakazi. Hawa wafanyakazi wanafanya kazi kwangu, alafu wakishamaliza kazi zao mimi nawapa ujira wao. Sasa siku moja wamekuja wamefanya kazi, mmoja kaondoka hakuchukua ujira wake. Mimi nikabaki ile nikachukua ule ujira wake nikaanza kufanya kuzalishia. Anasema nikauzalishia kwenye mali nyingi, ngamia, ng'ombe, mbuzi, watumwa, mpaka ikawa nayo mali nyingi sana ya yule mali ya yule mwajiri yule ambaye hakumpa haki yake. Akasema akaja siku moja akaniambia, ya Abdullah, nipe ule ujira wangu wa siku ile ambayo nimefanya kazi hukunipa. Akamwambia, unaona hii mali yote, ngamia, mbuzi, ng'ombe, watumwa wote ya kwako. Akamwambia, wewe unanitania? Akasema la, sikutanii, ni kweli. Anasema akachukua vile vitu vyote. Akamwambia, ya Rab, ikiwa mimi nimefanya hii kutaka thawabu yako na kutaka ridha yako, ni ufungulie hili pango. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikafunguka pango, wakatoka wanatembea kwa miguu yao. Idhan hii hadithi inatufundisha kwamba unaweza kumuomba Mwenyezi Mungu kwa amali yako njema ulionayo. Ukiwa wewe unafanya amali kwa sababu unataka thawabu, hutaki usifiwe wala hutaki uwe mashuhur, unafanya kwa sababu ya thawabu yako. Kwenye shida tumia ile amali yako, omba kwenye shida yako, ya Rabbi, mimi nilifanya siku fulani amali njema, kwa leo nisaidie, niondolee hii amali. Hii ni pia dalili ya kwamba wao walikuwa mukhlisin, walikuwa ni amali zao zote zilikuwa kwa sababu ya ridha ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaondolea ule mushkila. Na pia muona kwamba thawabu ya fadhili ya kumtanguliza wazazi, muona alivyomtangulizia wazazi wao ikafunguka pango. Idhan kuwatanguliza wazazi, natakiwa utangulize wazazi kwenye kila amali yako ukifanya. Kama unaleta mali unawapa wazazi, kama unanunua nguo unawapa wazazi, unaleta chakula unatanguliza wazazi, sio tunatanguliza watoto. Watangulize wazazi kusudi kesho mtoto naye atakutanguliza wewe. Na pia hadithi inatufundisha kwamba uwe mbali na zina, na mbali na zina, na muogope Mwenyezi Mungu kufanya hili jambo ambalo ni katika kabair dhunub, dhambi kubwa. Na pia nakwambia fanya amali njema. Hii hadithi inatufundisha fanya amali njema, usiwe na haja kupata kushukuru. Fanya amali njema, ondoka, usingojee ujira kwa mwanadamu. Sawa. Sasa hawa watu watatu walioingia pangoni wakapata na ile matatizo. Je, ungekuwa wewe ni wao ni watatu, je ungekuwa wewe wanne, ungefanyaje? Ungekuwa na amali gani njema ukamuomba Mwenyezi Mungu kwa ile amali akakuondolea matatizo au akakufungulia pango? Sasa lazima uwe na amali ambayo itakufaa na itakufaa siku kama ile ya hao watu ambao walikuwa wako pangoni. Idhan hii amali njema nimeshasema kwamba inaitwa al-khabia. Inaitwa nini? Al-khabia. Yani kitu gani maana yake khabia? Ma maana khabia? Ambaye amali iliyofichika. Al-khabia anasema ni hiya ibada ya sir. Ya sir anafanyia mwanadamu yeye na Allah tu. Wewe na Allah tu, hata mke hajui, wala mume hajui, wala mtoto hajui, mtu yote hajui amali unafanya wewe na Allah tu peke yako. Kwa sababu unataka nini? Unataka thawabu zake na unataka ridha yake. Na hii dalili kwamba wewe unampenda Mwenyezi Mungu sana, ndio maana ukafanya amali ukaificha. Hutaki mtu yote akuone. Unamtaka Allah tu basi akuone. Na hii ni kwamba dalili ya kwamba wewe moyo wako Mukhlisa lillah, na unampenda sana Allah, ndio maana ukafanya hii dalili, na ina faida yake duniani na akhera, na kwamba dalili ya imani kwamba wewe mtu una imani. Kama qala Allah Ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, in tubdu sadaqati fani'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fahuwa khayrun lakum ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. هذه سورة البقرة. كذلك في سورة البقرة ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. Hizi aya zote zinaongelea kuhusu hiyo amali ya siri. Na hadithi ya Zubair bin al-Awwam radiyallahu anhu qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, man istata'a minkum an yakuna lahu khibn min amali salih falyaf'al. Anasema ambaye anaweza kuwa, Rasul anasema ambaye anaweza kuwa na amali ili huwa khabi ya kuficha, min amali salih, amali njema afanye. Na kana Rasul sallallahu alaihi wasallam anawafundisha sahaba, anawapa nasiha, anawafundisha jinsi ya kufanya ibadati na kuwafundisha ambayo mambo yatawakinga kesho na adhabu ya Mwenyezi Mungu, na anafundisha wawe mukhlisina lillah. Kama hii hadithi anawaambia, mkiwa mnaweza kuwa na amali njema ya siri fanyeni. Ikiwa utaweza kuficha amali yako, wewe kuwa ambaye hakuna anaiona ila wewe na Allah, fanya, itakufaa duniani na itakufaa akhera. Na lazima ujitahidi, lazima ujitahidi, lazima uwe na wewe peke, uwe na amali wewe peke yako, amali yako wewe na Allah tu, hakuna mtu anajua. Lazima tuwe na amali, tujifunze, tuwe na amali njema tunafanya. Hakuna ambaye anajua ila Allah. Hata mke wangu hajui, hata rafiki yangu hajui, hata jirani yangu hajui. Hii itakufaa kama nilivyosema, itakufaa kwa duniani na itakufaa akhera. Sio unafanya amali unataka watu wakushukuru, watu wakikuona wakutangulize, watu wakikuona wakufurahikie, wakuongelee kila mahali, haifai. Ila kama utafanya amali njema kusudi watu wakuige, hii itakuwa jambo lingine. Na hii amali ambayo khabia, ambayo ya siri unafanya, hii amali haiwezi munafiki. Munafiki haiwezi, liana munafiki hafanyi amali lillah. Hii amali fadhila yake inakuondolea kwa aslan ule sum'a, riya. Mimi sifanye kwa sababu ya watu, mimi nafanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Itanisaidia kwenye shida na matatizo. Hii amali hii ninayofanya itakuwa na thawabu sana na faida sana. Pia hii itakuwa akaunti yako itayo kufaa wakati wa shida, na pia inataharisha moyo na unasafisha moyo wako. Kama ni faida yake, inakuondolea matatizo duniani, inakusamehe Mwenyezi Mungu kwa haya amali unazofanya unasamehewa dhambi. Inakuwa biashara kubwa baina yako baina na biashara ambayo ina faida katika Uislamu. Inakuwa kama vile utajiri ambao unakuwa umejaza mathawabu. Kama nilivyosema, moyo unasafishika, unakuwa moyo safi, unakuwa moyo una tahara, moyo hauna uhasidi. Lakini kitu gani kinaharibu hii khabia? Kitu gani inaivunja, inafanya kitu ambayo amali haikubaliki? Shirki, shirki billah, shirki al-khafi. Shirki al-khafi ile huwa riya au shirki ndogo ile, hasa riya. Riya ni ايش؟ Hata fi surati al-Baqara, riya an-nas, yani mimi nataka watu wanione, watu waniongelee, watu wanisifu. Ikiwa unataka haya mambo haya, ujue wewe tena uko kwenye shirki al-khafi. Na ukitaka watu uwe mashuhuri, watu waniongelee kwenye social media, kwenye Instagram, kwenye Snapchat, kwenye Face, kwenye kila mahali wewe unaongelea, kila amali yako unafanya unaongelea, watu wote TikTok wanakuongelea wewe, umefanya hivi, umefanya vile. Hii amali Ikiwa unafanya hivyo kwa sababu watu wakuige, inakuwa kitu kingine, lakini ikiwa unafanya unataka watu wakusifie, uwe mashuhuri, ujulikane, ujue amali yako haitokuwa katika ile khabia. Alafu kitu ambacho kina haribu hii khabia, ukula mali ya watu kwa haramu. Unakula, unaiba, unamdhulumu, unamnyang'anya, unafanya kumar, unauza pombe, unauza bangi, sijui mnaita unga, unauza vitu ambavyo vinadhuru Waislamu, unauzia mavidonge, unachukua ile mali unakula, wewe hujali. Hii katika ambayo hata ufanya amali njema, hii kitu hii inaharibu hiyo khabia. Pia kuchukua viumbe, yani taaddi huquq al-ibad, unawadhulumu viumbe, unampiga kiumbe au ikiwa haki yake humpi. Utakuta mathalan wandugu watoto baba yao wakifa, wanawadhulumu wadada zao, wanawadhulumu watoto wa kaka zao, wanachukua mali ya huyu, anadhulumu yule, anampiga huyu, anamnyang'anya huyu. Hivi vyote ambavyo vinaharibu hii khabia. Madhambi makubwa makubwa, zina, shirk, shurb al-khamr, qatl, hadi vitu vyote, kuua, hivi vyote vitu ambavyo vinaharibu hii al-khabia. Sasa nitakutajieni khabia, yani kitu gani khabia? Mimi naweza kufanya nini sasa? Mimi mathalan, mimi sina hela, sina sadaka. Naweza ukaswali usiku, asikujue mtu yote kwamba wewe unaswali. Unaamka usiku unaswali, au mchana unaamka ile salati dhuha baada ya kabla ya dhuhuri kwa nusu saa hivi unaswali peke yako, kuna mtu anajua. Au unatawadha, unaswali rak'atayn, hakuna mtu anakujua. Hii nyepesi. Au unaweza kuwa unaye jirani, unajua kwamba ana shida, hana mtu, unakwenda unamsaidia. Au una mzazi, wazazi kaza lazima kuwasaidia. Unaweza kuwa na mtoto wa shangazi wako, mtoto wa mama yako mdogo, unamtumia hela kwa siri. Au unakwenda kwa majirani, unaona wana shida, unanunua chakula, unawapunguzia, unawekea mlangoni bila wewe wao kukuona, wanashtukia, jamani chakula sijui nani katuletea, jamani kitu fulani sijui. Ukisikia mtu ana shida, unakuwa wewe wa kwanza kupeleka kila kitu bila watu kujua. Unaweza kuwa amali nyingi sana, wewe nuia tu kwamba mimi nafanya hii kwa sababu nataka thawabu ya Mwenyezi Mungu. Halafu ukishafanya amali sio uhadithie, usiseme namhadithia baba, namhadithia jirani, namhadithia mtoto, namhadithia marafiki, na kuwa hiyo amali sio sawa. Alafu nzuri ikiwa utakuwa unakuwa wewe na Allah tu peke yake, hakuna mtu mwingine anajua. Na wakati wa usiku wakati mzuri sana wa kufanya hii ibada. Anasema yuko mwanaume alikuwa akifunga miaka 40, mke wake hajui kama anafunga. Alikuwa anafanya nini? Anasema anachukua chakula, mke wake anampa chakula asubuhi, anakwenda nacho, akifika njiani anakigawa. Anakaa, akirudi jioni anafuturu nao. Wao anasema anakula asha, wakati yeye ndo kwanza anakula fatura. Miaka 40 hawakujua kama mke wake anafunga. Na wale ambao saba Mwenyezi Mungu anawajalia wanakuwa chini ya kivuli yaum al-qiyama. Katika wao mmoja wapo anasema anatoa sadaka mkono wa kulia, mkono wa kushoto haujui. Angalia huu mwili wako mwenyewe. Yani dalili ya kwamba lazima iwe siri sana kusudiwa chini katika wale watu ambao watakuwa chini ya kivuli yaum al-qiyama, ambaye anatoa sadaka mkono wa kulia, mkono wa kushoto hakujui. Na pia katika watu wema wa zamani alikuweko Umar radhiallahu anhu wa Abu Bakar. Anasema Abu Bakar akishasali alfajiri, alikuwa daima akishasali alfajiri anaondoka, anatoka msikitini anakwenda nje ya Madina. Sasa Umar alikuwa anashangaa anafanya nini? Siku moja akamfuatilia nyuma yake, anasema akaingia akajificha mpaka Abu Bakar radhiallahu anhu akaingia kwenye nyumba ya mwanamke, halafu akatoka, akakaa muda kidogo akatoka. Walivyotoka Umar naye akaingia radhiallahu anhu, akamwambia, akamuuliza, akamkuta mwanamke mtu mzima mzee na wana watoto wadogo. Akamwambia, huyu nani anayekujieni kila siku? Akasema, wallahi mwanaume katika Waislamu hata simjui, lakini anakuja ananisafishia nyumba, ananikandia unga, anamkamua mbuzi wangu, anatupa maziwa. Anasema katoka Umar analia, anasema ghafara Allahu laka laqad at'abta al-khulafa min ba'dika ya Aba Bakr. Abu Bakar yani umewapa tabu makhalifa watakuja baada yako kwa amali zako za siri hizi ambazo unazofanya. Yani kila kijitahidi Umar radhiallahu anhu awe anafanya kama anavyofanya Abu Bakar, anamkuta Abu Bakar ana zaidi, ana amali zaidi, ana amali zaidi. Hata yaum al-qiyama Abu Bakar katika watu ambao wanaingia peponi Katika wao wa kwanza wanaoingia peponi ma Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yani katika watu ambaye anaingia, hata Abu Bakar Rasul kasema ataingia kwenye milango ya janna yote, milango minane. Milango ya janna iko inaitwa mathalan mlango wa siyam unaitwa Ar-Rayyan. Huu mlango hawaingii ila ambao wanafunga. Kila mlango kutokana na amali yake. Hasa mlango mwingine utakuwa wa salam, mlango mwingine wa kufunga, mlango mwingine sijui nini, lakini Abu Bakar milango yote ile anaingia. Maana kwa na amali zote hizo anafanya. Alikuwa anatoa sadaka, anatoa sadaka mali yake, alikuwa tajiri, anatoa sadaka mali yake yote. Taib, na anasema hizi ibadati hizi ambazo za siri walikuwa watu wa zamani wanafanya sana, walikuwa wanafuatilia sana. Lazima uwe na ibada baina amali wewe na Allah, hakuna ambaye anakuona wala anakujua ila Mwenyezi Mungu, wewe peke yako. Mwenyezi Mungu peke yake ndo anayejua. Hii amali uwe nazo nyingi, zitakufaa yaum alqiyama, zitakufaa hapa duniani kabla ya akhira. Kama ulivyoona wale wanaume watatu walioingia pangoni wamepona kwa vipi? Kwa amali yao njema walikuwa wamefanya ya siri. Hasa ukiwa na shida, una amali yako njema, ya Rabbi, mimi nilifanya siku fulani, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, ya Rabbi niondolee matatizo yangu leo kwa ile amali njema nilofanya. Kwa hiyo mimi nakuhusiana mimi na nyinyi tuwe na lazima tuwe na amali njema ya siri baina yangu mimi na Allah tu, hakuna anayejua kabisa. Hii itamfaa katika duniani na itamfaa kwenye akhera, na inasafisha moyo wangu na inataharisha kifua changu, yani bimaana sadri yangu. Na lazima iwe jihadi. Ikiwa mimi nitafanya amali ya siri, lazima nifanye jihadi, yani saa ingine nafsi nataka uongee, kwa lazima ujitahidi usiongelee ile nafsi. Na ikiwa utafanya amali njema, watu wanakuona, unataka watu wakufuatilie, wakuige, mathalan na mtoto wako wakuone unafanya nzuri, fanya hii ya siri na fanya hii ya dhahir, watu wote waone. Asal Allah tabaraka wa taala li wa lakum alhuda wattuqa wassadada warashad, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.